Jinsi gani ya kutaka kuleta istighfari inavyofaa ni kusema astaghfirullah, au jinsi nzuri. Kabla hujasema hakikisha umeamua kusema, sio astaghfirullah na huku wapanga mingine astaghfirullah astaghfirullah. Ukiuliza unani astaghfirullah, mwenyewe Mwenyezi Mungu tu nataka msamaha. Wewe kwa moyoni nimekutana na mwanamke fulani astaghfirullah, lakini kipatole sister yake itakuwa mambo mazuri. Astaghfirullah hiyo yako simekuwa hiyo. Kabla hujanena astaghfirullah, hakikisha kweli unayo maana ya kwamba mimi kweli naomba msamaha, kweli nimekosea, kweli na kweli naazimia sitorudia pale ninapotokea. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Iwe ni kweli wewe waleta istighfar. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea istighfari moja bomba, yaitwa Sayyidul Istighfar, yaitwa Sayyidul Istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba. Hii yaitwa Sayyidul Istighfari. Faida yake Mtume swalla sallam asema mwenye kuisema asubuhi akifa direct, akifa akisema usiku, ukifa usiku ule direct, na mara moja tu, haina hata mara tatu. Lakini kwa nini ikawa mara moja tosha? Kwa sababu yaitwa Sayyidul, bwana wa mabwana. Tumetoa kadi za dua hii, mwingine sitaki ule ule, mwingine ajitolee tutengeze kadi ya hiyo. Mimi kutengeza yule langu, lakini kuitolea kwa mwingine. Yaitwa Sayyidul Istighfar. Au andika kwenye siku hizi anaja makadi ya kila simu ukiingia ukigoogle utafanya nini? Utaidownload kama kadi ndani ya simu yako, usikose mara moja, once a day. Once a day yaitwa ni usiku na mtana au ni mtana tu? Day ni siku. Haya, mara moja mtana, mara moja utajaza wewe, yaitwaje kizungu? Day and night. Haya, we leo tunaye profesa hapa. Kizungu hicho akiua. Tumefahamu ha? Hiyo ndo istighfari bora. Naam.
Naomba ututofauti.
Tishie, tutajuaje hii ni mitihani, hii ni hasadi, hii ni adhabu? Nataka nimtofautishie ajue. Tofauti ni hapa. Hasadi ni nauu min aladhabi, pale unapopatikana na hasadi. Ila tunataka tuelewe, waweza kupatikana na hasadi na huna lolote, na waweza kupatikana na mitihani huna lolote. Si kila aliyopatikana na mitihani ni kwamba hana ibada, asema ule shekhe si ndo tumeona mitihani haimuondoke. Haimaanishi kuwa na mitihani ni alama kuwa wewe hupendwi na nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haimaanishi hivyo. Yaweza kuwa wewe huna mitihani, una mitihani na wewe uko kwenye ibada kisawasawa, kwa sababu mitihani huja kwa mambo mangapi? Mitihani huja kwa mambo mangapi? Ima kukurekebisha wewe, ima kufanya nini? Hamwilitaki hilo. Ima huu huja ile mitihani Mungu kukuletea, wajua Mwenyezi Mungu ataka sisi lazima tumwabudu. Sasa kuna wanaomwabudu Mwenyezi Mungu kwa kutaka wao wenyewe, kuna wengine hawataki, lakini ile mitihani imewafanya mpaka wafanya nini? Warudi kwa Mungu. Kuna watu hawakurudi kwa Mungu kwamba wao wataka kurudi, lakini majanga, matatizo, rudi kwa Mola wangu, fanya nini? Kiona ana ukimwi unawe, kensa anawe, ana lipi aliweza huyu? Hana ile la kuketi kwa istighfar. Je, amerudi Mungu, amerudi kwa Mola wake kwa kutaka au amerudi Mungu kwa Mola wake kwa kibati? Kuna watu tulikenda chuoni, mimi sikumbuki kupigwa kwa sababu mmekimbia chuoni.
Yani kwa sababu mmekosa chuoni. Yani kupewa kusoma namna hii nikazikosa, si kujaliwa hata siku moja. Lakini nilikipigwa kwa sababu ya kukimbia chuoni. Mimi mwenyewe nimekimbia. Na nilikwenda chuoni kwa kucha kupigwa nyumbani. Sijui mmenifahamu hapa? Manake nyumbani ukirudi utaulizwa umekwenda chuoni? Ulikwenda wapi? Manake huko hatukukutuma bati. Na ukienda chuoni ukichapwa, ukirudi nyumbani walia nini mmechapwa chuoni? Mwalimu hakukuchapa uzuri bati. Sasa hata kama na sisi nyumba yetu tulikuwa karibu na chuoni, ubidi ukitoka nje mwanzo ufute matozi vizuri ukinge usionekane kwamba ulia. Sasa kuna wanaorudi kwa Mwenyezi Mungu kwamba wao wenyewe wametaka kufanya nini? Kwa mapenzi. Lakini kuna wanaorudi kwa nini? Mbati. Fanya usifanye, sirudi mbati mpaka utarudi kwako wewe. Na ndio Mtume swalla sallam akasema kuna watu Mungu atawajalia kuingia peponi kwa mbati. Waambia bwana nenda peponi, sitaki, utakwenda. Malaika mbati. Ya ambati mpaka ingie. Akauliza Rasulullah, watu gani? Akamwambia ni wale hutiririwa, bwana twende tukaswali, bwana funga duka tafadhali. Twende na wewe ukitaka yapo tamkoma mtu za hapa. Yaani yeye kama si wewe hangekwenda msikitini, na peponi atakwenda kwa mbati. Tuko hapa. Wale wenyewe wakisikia adhani, oho, adhani hiyo mashallah, huyo msikitini. Wale ni wale, oh, ndio peponi kumoja. Hula rama. Lakini kuna watu takuwa hana raha nini, wala yatuna salata illa wahum, na ile aya nyingine wasema wahum karihun, hawapendi mbasi tu. Na kuna watu wataingia peponi mbasi tu, lakini si kwa mapenzi yao, lakini walifanya. Sasa haimaanishi kila apata mtihani hafanyi ibada, ila yamaanisha ukipata mtihani mwanzo angalia ibada yako. Yamaanisha ukipata mtihani mwanzo angalia, je, mimi nyumba ninaoketi nalipia halali pesa ndipiazo? Pesa, biashara ninayoifanya zile pesa mpatazo za halali? Mimi sijadhulumu mtu, sijamtukana mtu, sijamvundia mtu heshima, sijamsengenya mtu. Mpaka ukute kwamba kwenye umejicheki wewe umzima. Simuona wewe leo ukaenda hospitali kwamba mimi nasikia sikia vibaya vibaya. Daktari hodari ni yule akwambia pime pressure, mpime sukari, mpime cholesterol, mpime, yani upimwe pimwe upime pime, ziko sawa hizi. Basi pengine ni una upungufu wa energy, hebu mpeni energy kidogo huyo. Lakini wewe daktari, tumekwenda daktari, mimi leo sijisikizi. Shika, nenda taratibu hebu. Sasa wewe umenipa hizi dawa zani? Hizo dawa tu. Ni nani mimi? Mwanzo niangalie. Sasa na wewe ukipata mtihani mwanzo angalia. Vipi istikama yako katika dini? Msimamo wako katika dini? Je, wewe una msimamo wa kisawasawa? Je, wewe umeogopa Mwenyezi Mungu kisawasawa? Je, wafanya ibada zako? Mwanzo angalia utekelezaji wa ibada. Pili, angalia upande wa pili. Huna mukhalafati, huna makosa makosa. Sasa wewe ukiletewa barua ya summons ile, si itakuwa imeandikwa kadhaa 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 kadhaa, si ndio? Angalia. Lakini ukijikwaa tu, wamenihusudu, wameniroga, basi wewe mtume wewe huna kosa kwa Mungu. Yaani Mungu hana ndia ya kukuadhibu ila kwa husuda na nini na nini. Wewe alfajiri mambo kazi kuamka, na ukiamka usali ndivyo sivyo. Wewe kusengenya ndio mahala pako. Wewe jamanini. Hasa hiyo maradhi ya kusengenya. Unajua sisi kusengenya kwetu si maradhi maovu. Mimi naweza kukwambia, sisemi kwamba ni afadhali. Hakuna madhambi afadhali. Hakuna madhambi, lakini uovu wa madhambi kusengenya na kuvuta bangi, kusengenya kubaya. Sasa mimi ninapovuta bangi ni mimi na ile bangi tu. Nimemkosea mtu? Sijakwambia kavute bangi. Bosi, sijakwambia. Lakini Sisi tukimwona kijana uvuta bangi tutamdharau, tutamwona, tutamtoa maanani, tutamwona hana, na mtu anayesengenya hana, hajafanya baya, na huyu kwa Mungu ni muovu zaidi kuliko huyu, kwa sababu huyu ungemsengenya wewe nini kuzungumza kuwazungumza wenzako? Si afadhali uketizie, umeipuliza shauri yako, lepuka ya kuhusu wewe mwenyewe. Lakini katika mtazamo wetu, waambiwa siku zote dhambi yoyote na thawabu ni hivyo hivyo. Thawabu yoyote ambayo kwamba, yani ibada yoyote ambayo kwamba itakuwa ni faida kwa mwingine ni bora zaidi kuliko ile ibada ambayo kwamba ni faida kwako wewe. Sasa kuswali raka mbili na kumpa maskini shilingi 50 bora. Ukiswali raka mbili anaofaidika nazo nani? 50 anaofaidika nao nani? Mwenzako. Thawabu, ibada yoyote ambayo atafaidika mwenzako ni bora zaidi kuliko ibada ambayo utafaidika wewe peke yako. Na madhambi yoyote ambayo itakuwa ni midhara kwa mwenzako ni mabaya zaidi kuliko madhambi ambayo kwamba ni midhara yako wewe peke yako. Kupiga beshe ni madhara, lakini si kama kuzini na mwingine. Si ai, kuna bumps ya punguza, shika breki basi. Yaani mtu amefanya masturbation, si ni yeye mwenyewe, ni dhambi, lakini zile dhambi amemshirikisha mtu. Ni mtu amejishika yeye mwenyewe, amejifikiria yeye mwenyewe, amejifanya ile ndia atakao kutumia wenyewe, manake wenyewe ukiwapata wanatia nyingi. Sawa? Je, ni sawa huyu kuliko wale waliokutana wawili, mume na mke? Huyu amemfanyisha huyu na huyu akamfanyisha huyu. Sasa ile dhambi hapa imetoka kwangu mimi tu ikaenda kwa mwingine, na imetoka kwake tu ikaja kwa, lakini ule alofanya kitendo cha masturbation ni yeye pekee. Zote ni dhambi, lakini dhambi siku zote ikiwa itatoka kwa yule mfanyaji iende kwa mwingine ni mbaya zaidi. Ndio nikakwambia unaposengenya ni dhambi imetoka kwako ikaenda tena kwa nani? Tuko. Sasa utajuaje hili ni adhabu au hili ni daraja? Nimekwambia jiangalie mwenyewe, wewe mwenyewe utajijua. Saa ingine waweza kusikia kibaridi mwilini, unasema ni homa, ni kitwa, kwa sababu wewe mwenyewe wajijua, hata sijui nini. Hapo mpate mjuzi, na hapo nenda kwa Sheikh. Sheikh, mimi bwana nimepata jambo fulani bwana, nilikuwa na kazi, ghafla nimeachishwa kazi. Sheikh atakuuliza vipi swala alfajiri? Mpate shekhe anayejua. Si wewe ukisikia sikia vibaya hata kwa nani? Au utaingia chemist tu inunulie dawa. Ulikuwa huna mambo ya kutetema tetema, mara hiyo unatetema tetema, utafanya nini? Utafanya nini? Maana kwenda hospitali wataka kujua nini tatizo lako. Basi na ukipata mitihani katika, nenda kwa hospitali ya mashehe, atakwambia shekhe. Sende kwa waganga tu mtu mpaka jina lako la mamako. Kama wewe ni mganga, nijue hilo jina la mamangu, yaani uniulize wewe, uniulize jina la mamangu, si wewe ni mganga? Wewe utakuangalia mimi ni nani? Huwezi kuangalia mimi mamangu ni nani? Mkweli wewe ni mkweli? Yeye ataka kukuangalia, shekhe, ustadh, hebu niangalie mimi bwana, siku hizi nilikuwa Ramadhani ile ilikuwa oda nyingi, mara hii sina oda hata moja, angalia kuna nini? Oh. Mamako aitwa nani? Wewe kuangalia mamangu huwezi, utaweza kuniangalia mimi kweli? Hilo jambo moja tu, mama tu, mimi mamangu ni fulani. Sasa mimi nikikwambia mamangu alikiitwa jina simuisi kamwe, kata aina Mayanga binti Upepo. Ha, ndio umekuwa yeye. Mama, sijawahi kusikia jina hili, ndio sikia leo, ndo la mamangu hilo. Hawezi kukwambia ni urongo. Ukitaka hiyo hawa watu marongo, wewe akikuuliza mamako ta aina lingine, mtae mkeo aswa. Oh, mashallah mamako ana jina zuri. Mbie shenzi wahida kudanganya watu tu. Mamangu ana jina zuri. Mamuiwa mamangu wewe umsikia. Tumefahamu ha? Kwa hiyo mwanzo kama ukipata matatizo ya kiafya wakimbilia kwenye kituo cha afya. Kadhalika ukipata matatizo ya mambo unayoona haya si mambo ya kawaida, nenda katika kituo ambapo kwamba utaweza kusaidika.
Mutawakil, naona ulikuwa umekuja una swala. Toa basi. Sio na haraka. Mtume alisimama mpaka miguu ikafura. Mtaka miguu maondo ya kutike hayo. Mataka mukia tu mwambie haya atakuwa peponi. Naam. Basi piga mswaki mchana wa Ramadhani. Usofaa ni kumiza. Isio pengine ni fafanue zaidi, ataka kupiga mswaki na dawa muko. Kuna kupiga mswaki bila dawa, kuna kupiga mswaki na kutumia. Sasa swala mimi nilizidishe, je, yafaa kupiga mswaki kwa kutumia dawa? Jamani, mimi huna na nyinyi ha? Siwaulizi, nataka mkamilishe. Je, yafaa kupiga mswaki kwa kutumia dawa ya mswaki mchana wa Ramadhani? Ndipo hapo, si hapa takuwa swala sawa sawa? Yafaa. Kwani kosa ni kumiza au kosa ni kutia? Kumiza. Simize. Je, ikimizika utalipa. Wewe umeambiwa usimize, ukimiza utalipa. Lakini sio mwambie haifai. Sitakwambia haifai kwa kuogopea kufanya nini? Lakini wewe mwenyewe wajua waweza ku jamani, si kila piga dawa mswaki umiza. Ile dawa mswaki si tamu bwana. Labda vijana, yule mtu akakwambia boss, na wallahi sina chochote chakula. Basi shika hii dawa mswaki utakula. Umenifahamu ha? Kwa hiyo si kila piga dawa mswaki huumiza, la. Si tumwambia ile kukatazwa kupiga ni kuogopea kufanya nini? Ni kuogopea kufanya nini? Lakini ikiwa hamizi haina neno. Naam.
Swala la pili ni
Na Muislamu yuwala mchana wa Ramadhani, ukimuuliza vipi shekhe, akwambia mimi kufunga ngumu ni kwangu ni vigumu. Vipi hukumu yake? Hukumu yake ina Mungu wake. Hukumu yake ina Mungu wake. Wajua hadithi imetuambia hivi, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati, fa in lam yastati. Mungu akhutubu. Kuna watu aina tatu. Kuna dhawi sulta. Wewe umeona vijana wavuta bangi, ukienda kuambia msivute watakutia makofi, au sio? Walipaka walipoamua kuvuta bangi kwamba wao uende pale wauvuta, ndio waambie wewe mambo gani ya kuvuta bangi hapa? Kwanza si mahala pa kukatazana. Wewe mwanzo watu wazipige zile bangi maziwa pande au zisiwashike, baadaye wapate kwa makini. Jamani, kitu si kizuri. Lakini polisi hakuambiwa polisi ate nyima polisi watu vuta bangi mwende salamu alaykum qala Allah taala, nyinyi ndo yenu, man raa minkum munkaran falyughayyirhu, tumiani pingu. Mawaidha si penu, penu nini? Pingu. Umeona Mwenyezi Mungu, Mtume amegawanya hizi, kila mmoja na stage yake. Faman lam yastati fa bilisanihi, lakini kwa ulimi ni ile aliyotuambia Mwenyezi Mungu, ud'u ila sabili rabbika. Sio wewe ndio pale wapumbavu, washenzi, wajinga kama nini, mmekaa mafuta bangi tu, hamuna heshima, hamuna adabu, hamuna haya. Ya akhi, taratibu. Wewe wataka kumwatisha kitu huyu kwake ni cha ladha. Ni kweli si kweli? Nishati utumie ndia ambayo hutomuumiza mara mbili. Wajua wewe wamuumiza yule unayemkataza. Kukatazwa jambo lolote ni kuumizwa. Sasa usimuumize mara ngapi? Mara ya kwanza kwa kumwachisha kile kitu, mara pili kwa lugha ngatumia. Najua ni ubinadamu, najua ni ushetani, najua ni ubilisi, najua sikutaka kwako, wewe kijana mzuri, lakini sote upotea. Kwa nini hujitahidi? Kwa nini hujaribu? Kwa nini? Najua waweza, watanenalo hayo mambo. Unaona, hujamuumiza, lakini unapo mtu mchenzi wahidi, pumbavu, mjinga, Kalbu wahid, nguruwe, mwandazimu, sijui nini. Ehe, akiinuka akikutia makonde kisha usinene huyu kijana ana heshima. Hakuniheshimu mimi kama babake kwa sababu wewe hukujiheshimu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema ud'u ila sabili rabbika, mwanzo use your mind bil hikma, kisha ndio wal mau'izati, kuzungumza baada ya kutumia akili. Usijisemee tu, usijiropokwe. Mwanzo tumia akili yako. Huyu mkimwambia maneno haya tu, wewe uketizia mtu mzimani kufanya kadhaa kadhaa, mtu mzima akamwambia bwana, sikiza, tutaingia pamoja kaburini. Hawamekustahi. Mwingine akamwambia, kamwambia babako, ah, bosi wanitukana. Sasa wewe ulikuwa kunisifu. Umenifahamu? Siku zote ukikosea natija yake yaja mbaya. Kwa hiyo umemwona mtu waweza kuzungumza naye kwa uzuri, zungumza naye. Huwezi, muombe Mungu, na ndio njia nzuri. Ya Rabbi, muokoe naye, muondolee naye. Sawa? Naam.
Ni jinsi
Bisha hili suala kama hutojali, vipi tutaswali swala ya witri? Sawa? Vipi tutaswali swala ya witri? Jamanini, ni nini swala ya witri? Ni nini swala ya witri? Katika hisabu kuna kitu kinaitwa Kiarabu witr na kuna kitu kinaitwa shafi'i. Hata skuli ukisoma kuna sijui nini na ha? Odd number na even number. Chochote chenye hisabu ya moja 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 tatu, yani kitu ambacho hakiwezi gawanyikia vitu bila ya kukikata nusu, hiyo yaitwa witri. Moja, tatu, tatu aweza kugawanyia vitu viwili bila kuivunja. 5, 7, 9, 10, 11. Hizi zinaitwa nini? Witri. Chochote ambacho kwamba waweza kugawanyia mbili bila kuvunja, hiyo huitwa Shafii. Ndio Mwenyezi Mungu akasemaje, wa Shafii wal watri. Maana yake watri na witri ni hiyo hiyo, watri witri ndo hapo hapo, kama kuna na mai na maji. Tumeshafahamu kuna hesabu yaitwa nini? Hatuyafahamu. Kuna hesabu yaitwa nini? Witri. Kuna na hesabu yaitwa nini? Shafii. Ina maana wewe huwezi kunuilia raka mbili ukasema uswali sunnatal witri. Mbili haziwi witri. Sikizeni makini hapa, swala tamu hili. Sisi uswali raka mbili tukimaliza tarawehe, wanaoswali 8 au waswalio 20, kisha kuna raka tatu, si ndio? Zile raka tatu msikitini mara nyingi wenye kuswali huswali mbili kivyake, kisha wakaswali sawa. Zile mbili kwa wanaotia nia au wasotia nia, lakini lazima atakuwa ametia nia. Je, wewe nia yako kwamba waswali ni witri? Zile si witri, zile ni sunna ya, zile si witri, zile ni sunna ya, kwa sababu mbili haziwezi kuwa witri. Sasa wewe pale wakati kuziswali zile usiseme mimi naswali witri, sema mimi naswali sunna ya. Wakati gani wafaa kusema mimi naswali witri? Ikiwa utazicombine uziswali 3 kwa pa, 5 kwa pa, 7 kwa pa, 9 kwa pa, 11 kwa pa. Sasa uzuri uswali vipi? Kwanza nafikiri tumefahamu hapa, kuna sunna ya witri, kuna na witri. Zile mbili ni sunna ya witri, ile moja ndiyo witri yenyewe, ila ukizicombine wafaa kusema mimi naswali nini? Witri. Ni kama mimi ninakupa noti tatu kwa pamoja, nikakwambia nimekupa noti za witri hizi ni tatu kwa, lakini moja au nikakupa mbili, sio hizi nakupa tena witri. Mbili haziwi witri, mbili huwa ni nini? Shafii. Kuswali waweza kuchukua hizi njia mbili, au unaweza kukuongezea njia ngapi?
Zote waweza. Kisha nitakwambia bora ni ipi. Naweza kuswali zote tatu kwa pamoja. Kwanza naweza kuswali zote tatu upande huu au naweza kuswali zote tatu. Katika kuswali zile tatu, naweza kuswali zote tatu kwa tahiyatu, si ni tatu? Ukiswali magharibi, manake kwa ufupi waweza kuswali kama magharibi. Magharibi si uswali vipi? Tahiyatu ya magharibi raka tatu kwa tahiyatu ngapi? Kwa hiyo mwanzo jua waweza kuziswali kama magharibi, yani zote zile witri ukaziswali kwa pamoja kama magharibi. Pia waweza kuswali kama magharibi raka tatu kwa tahiyatu ngapi? Kadhalika waweza kuswali kama magharibi ila kwa tahiyatu tuko. Naweza kuswali kama magharibi raka tatu kwa pamoja. Naweza kuswali kama magharibi raka tatu kwa tahiyatu. Naweza kuswali kama magharibi raka tatu kwa tahiyatu. Lakini ikiwa tahiyatu moja ni ya mwisho peke yake, useme mimi nitaketi ya kwanza, ya pili nitaketi kule kule juu, hayatokuwa huko. Tumefahamu hapa? Na waweza kuswali mbili kivyake na moja, na hii ndiyo ndia bora zaidi, na hii ndiyo ndia bora, mbili kivyake na moja. Lakini waweza ukitaka kuziswali mixi kama magharibi. Na kama kuziswali kama magharibi kuna njia ngapi? Ima kwa tahiyatu au kwa tahiyatu, na zote njia atakazo kuziswali zote ni swa, sio na haja kugombana. Wewe vipi bwana, mbona ukukaa tahiyatu? Akizimix kama magharibi. Mimi naweza kuswali magharibi ni raka ngapi magharibi? Na naweza kuswali magharibi jeuri tu, tena kuanzia mwanzo nikawatangazia hapa, halo, leo magharibi kwa tahiyatu moja, atakaye afuate, kwa sababu tahiyatu ile ya kwanza ni aketio ameeta sunna, asoketi ameacha, haina neno. Tusipigane, nitie ngumi, toka hapo kibulani wewe, magharibi gani hiyo na tahiyatu moja? Usinitie ngumi baba. Waona haikufaa wewe, swali yako. Tumefahamu ha? Tumefahamu? Imefahamika? Naam. Ile witri raka mbili, witri raka moja. Si mwanzo imamu ameswali ngapi? Kisha imamu ataswali raka ngapi? Akipiga salamu kuna watu huinuka. Hamjaona nyinyi? Huwa ni vipi? Unauliza huwa ni vipi? Nataka tuwashiriki tuwaulize huwa ni vipi. Si mimi ukiniona mimi niulize, lakini mimi nitakujibia huwa ni vipi. Wajua wale ni alama ya kuwa yule mtu ana swala ya tahajjud. Kitu cha kwanza, ukimwona mtu imamu amepiga salamu ya witri, mara nyingi ni kuwa yeye ana swala ya tahajjud. Na uzuri ukiwa na swala ya tahajjud, usiswali witri kabla hujaswali. Sasa pale yeye yule imamu akipiga salamu, yeye huinuka akaongeza rakaa. Sasa yeye huwa ameswali tena sunna ya witri mbili, si wewe utaswali tatu, yeye ina maana ataswali zaidi ya tatu. Sasa hii ya witri huiacha akimaliza kuswali zile tahajjudi, piga huwa tahajjudi zake, mwisho akahatimisha kwa. Sasa ule unaomuona swali pale ni kwamba yeye bado hajamaliza kuswali, kwa sababu ni sunna swala ya mwisho kuswali katika kabla ya swala alfajiri iwe ni swala gani? Witri. Sasa mimi nitainuka, nataka kuswali qiyamul laili, nataka kuswali tahajjud, nisha swali witri. Si uzuri, si makosa, haimaanishi aloswali witri hafai tena kuinuka kuswali. Waweza, lakini ni uzuri mtu atakaye kuinuka usiku asiswali witri kabla hajaswali tahajjud. Tumefahamiana? Ndio wale wainukao ukao witri yao ni mbili. Witri yao ni ile ile moja, lakini si sasa wao witri yao wameiweka hoko usiku. Naam. Zile swala. Je, kuna sura maalumu twatakiwa tuzisome kwa ajili ya swala ya? Ziko sura kwamba ni sunna, si lazima. Atakaye kusoma amma itaswihi, Atakaye kusoma Yasin itaswihi, atakaye kusoma Abasa itaswihi, atakaye kusoma Suratul Baqara itaswihi. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikisoma zile raka tatu, zile mbili, akisoma Suratul Fatiha na nini? Suratul A'la, sabbihisma rabbikal. Raka pili akisoma Suratul Fatiha na qul ya, sawa. Lakini mtu akisoma nyingine hizo kwa hizo haina. Asa Mtume Idi alikisoma Qaf. Wewe ushasikia imamu wako akisoma Idi Qaf na imamu saa robo Qafu nzima ile alikisoma tena Qafu hiyo huta ya mambo ya motoni tu siku ya Idi. Mtume naye basi atuangalie ataka kusomesha aya za peponi. Ile Qafu mambo ya motoni motoni tu, mambo ya kutia watu motoni siku ya Idi. Sasa saa ingine ni uzuri kutunga ile sunna ya Mtume swalla sallam, lakini saa ingine mazingira pia nayo pengine hayakuruhusu. Tusome kama sisi alfajiri yatakiwa sunna alfajiri, swala alfajiri ikiwa Ijumaa, raka ya kwanza some suratu Sajida, raka pili hinu min ad-dahri lam yakun shay'an, Suratul Insan yaitwa sunna. Lakini maimamu ima hatuzipati au wakati tusome leo, ukimaliza wewe kwa upe ndo. Lakini katika witri sunna raka zile mbili, hal ataka sabbihisma rabbikal a'la na qul ya ayyuhal, ile moja ni sunna, qul huwallahu ahad, kisha ukimaliza qul a'udhu birabbil falaq, kisha ukimaliza qul a'udhu birabbin. Sasa wewe ukianza tu walallalin, bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbin nas, kwamba umekumbuka ulikuwa uanze gani? Anza tu qul wallahu, kuna tatizo mambo min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Allahu akbar. Umesha Allahu akbar, ndio umekumbuka kwamba wewe kusoma nini? Urudi au gea. Hakuna kurudi reverse. Ukirudi ni makosa, na ukirudi kwa wajua haifai kurudi, swala imefanya nini? Tumefahamu vizuri, lakini hakuna lazima, si lazima uzisome hizi. Tumekuya siku hiyo shibu imamu kwenye witri memaliza ile raka moja, walallalin amin, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim dhalikal kitab. Huyu baki ya kul wallahu, mbona ameanza tena suratul Baqara? Waweza endelea, huwezi kamilisha mwenyewe, usile kona, kamilisha. Jamanini, yafaa ndani ya swala kumwamulia imamu basi, kila mmoja rabirabi. Humwona imamu hushuka tu, hushuka nazo tu. Wewe unaenda takoma hapo, mmewatolea kile kiswa. Siku moja kuna teja alikuwa amealikwa hapo kidogo, basi akayashibu hapo kuswali, akaona kaa karibu hapa na shibu. Tena yeye alikuwa mwenyewe anasema nitakwenda kuswalia kule kule, manake wamealikwa ni barobaro tu, nena ukichelewa kule baba imekula. Sasa akaingia shibu hapa ile kutawadha ndio imamu walalli, ndio amemaliza kutawadha, amekuya ile akifunga swala, Allahu akbar, imamu ameanza bismillahir rahmanir rahim, Yasin. Magharibi mimi sitakosa futari, innaka la minal mursalin. Nena si swali na imamu akavunda swali ile ameondoka ataka kuswali kwingine, imamu ala sirati mustaqim, Allahu akbar, aliruka. Oye imamu, tusishiane kwenye ibada. Mambo hayo siweko kabisa, manake kama ulikuwa uningojea mimi tumpunde swala. Kwa hiyo lao akasoma sura nyingine haina neno, lakini sunna ni hii. Naam, swala la pili
Swala la pili.
hii nini? Hii ni simu, lakini mmefungua nini? Mmefungua Qur'an, sawa? Na mmesoma hapa, kimaliza sasa nataka kurukuu, nikiweka chini, nimeweka Simu chini, nimeweka Qur'ani chini. Nataka kuwasikiliza kila mmoja maoni yake, kila mtu aseme, nimeweka simu chini, nimeweka Qur'ani. Narudia tena. Hapa mmefungua nini? Lakini Qur'ani mmeifungua kwenye nini? Simu. Mimi nimesoma. Naweza mimi. Bismillahirrahmanirrahim. Uzuri ule apatao awezao kusoma kwa swala zake za usiku, fungua ile juzu yako. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabii. Top. Sasa Allahu akbar. Sawa? Sami Allah, tantaka kusujudu sasa. Uzuri. Allah, sawa? Haina wasiwasi. Lakini mimi mwenyewe Allah mmeiweka chini. Suala, mmeweka simu, mmeweka Qurani, mmeweka simu. Lakini mimi mwenye simu mmefungua aya, wakiona hawezi. Wewe ukiona namna hiyo utaniambia simu yapigwa? Utaniambia iye Qurani hiyo. Sawa? Sasa hapa wewe chochote kile hapa utakiita umeona nini? Yafaa. Kwa nini wewe yafaa? Kwa sababu mimi wakati ninapoweka haswa sieki ni Qurani, naweka ni ingawa simu ina. Kwa nini mimi siwezi kutukua mswafu nkanena siweki ni mswafu? Haiwezekani. Kuna na hunu ni mswafu lakini mimi nauweka si. Kwani mimi naweza kukupa hii simu nikakwambia bwana mswafu mmekupa, utakubaliana wewe? Majina hayabadilishi matukio. Na hii ndio tafsiri yetu ya kesho, ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbaini. Haiwezekani umke wako umwite mama, wala haiwezekani mama umwite ewe mama, haiwezekani kumwita mama. Sasa mama umwita nani? Haiwezekani mke umwite wala mama umwite, haiwezekani. Na hata ukamwita ndo amekuwa mami, ndo amekuwa mami, mke wako amekuwa mami, hawi. Sasa hii ni simu, haiwi ni mswahafu, na mswahafu hauwezi kuwa, yani mimi nimekuwa mswahafu pale nikakupa shika darusi itakusaidia simu kupigia hii, utakubali we? Na wewe wajua hunu nini? Hala. Naam, mimi mwenyewe sitoingia nao chooni ikiwa wazi. Nakwambia mimi sikuweka tini kwa sababu mimi sasa ni dharura hapa ni sasa. Ngoja wewe umekuja namna hii, choo kikushishie, mwanzo utafunga simu, utaingia chooni. Ukifu kiasi cha kuzima hii simu utaachia mzigo njiani, utaingia nayo, utafunga, utafunga uradhi tena uende maneno wano itakuwa ni story ya safari yote. Baba ya miskini amekunya surualini, baba amekunya surualini. Yaani mimi nimekuja nikishtukia natoa simu nataka niweke silent naiona namna hii, lakini ndio taabani. Na wewe wajua kufunga hapa si mtezo, utoe kodi mpaka ingia fungia John. Mimi sisomi Qurani hivi hivi, mimi nitaingia nifunge John. Sasa mfanye hivi. Sasa wewe ngojea. Ha? Weke wapi? Yahi kama kwako sawa. Wewe umekuja hapa msikitini utaweka pale barazani, nani jamaa ingia choni? Lakini simu ina nini? Hiyo simu ina nini? Wewe huna kulu Allahu moyoni. Huna kulu Allahu moyoni. Ukiingia uiweka wa? Ha? Ukiingia choni uiweka wa? Basi na hii yote humu ndani ya simu. Hakuna Muislamu asokuwa na Qurani huko. Walau bismillah ni Qurani, si Qurani. Anayo hanayo, akiingia choni uiweka hapa, iko ndani. Yaani kwa maana mimi siingii choni kwa lengo la kuipeka bismillah wapi? Ni bismillah imenifuata. Na mimi siingii choni kwa lengo la kuipeka Qurani ndani ya simu ikiwa ni kuipeleka choni, lakini ni mimi nimeingia na imejaliwa kwamba nini? Nini? Simu ndani ina nini? Qurani. Tumefahamu ha? Maswala yako kwa mawili umemaliza? Tosha. Sema watu waambiwe wakitaka kwenda hija mwanzo waombane au waombe msamaha wale waliokosana nao.
Ikiingia Ramadhani uwaombe msamaha wale uliokosana nao, una marafiki, una nini. Manake lao Ramadhani haitokuya hakuna kuombana. Ni kweli si kweli? Ikiwa twaombana msamaha kwa ajili ya Ramadhani kama ilikuwa hai, ikiwa nitakuomba msamaha kwa sababu nenda hija kama ilikuwa sende, muko hamuko? Ikiwa wewe utaomba msamaha kwamba sasa wenda hija kama ilikuwa huendi, keti na la, hakuna dini hiyo kwamba ukiwa wenda hija sasa omba msamaha. Dini iliyoko kwamba umemkosea mtu wakati wowote. Sasa kwa kuwa atakaye kwenda Maka hutaka akirudi awe amesamehewa dhambi zake, na hija kwa kuwa hija haisamehewi dhambi ya mwenzako. Usiketi wewe ukatudhulumu ukatunyanyasa kisha ukasema nitakwenda Maka nikirudi ninarudi fresh. We na Mungu, sisi bado pako pale. Sasa ndio maana ukaomba msamaha ili palopobaki ni wewe na nani? Mimi nenda hoko hoko kumwendea sasa nisamehe, ili pale nikirudi watu nishamalizana nao na Mola wa watu. Lakini usipowaomba msamaha hawa ukenda kule bado kutakuwa kuna mahala huvuya wewe, maji yaingia upande gani, maji yaingia upande gani, kumbe kuna mahala umepata maji huingia. Sasa ziba hapa. Tumefahamu? Tumefahamu. Hija haisafishi dhambi zako wewe na mimi. Saumu haisafishi dhambi zako wewe na mimi. Ukiwa umenikosea ni lazima uniombe msamaha. Ikiwa nimekukosea lazima nikuombe msamaha, ndio nitarudi kutoka Maka sulubin sulu. Tumefahamiana hapa? Tumefahamiana vizuri. Lakini hakuna kwenye dini kwamba msiombane msamaha mpaka ije. Hakuna kwenye dini usiombe msamaha mpaka uwe wendao haji. Ha. Na lao mtu ataitakidi kwamba kwa ajili tu nenda hija, kama alikuwa huendi hija, baba hatari. Ha? Sa. Aliuliza, kwa hiyo umefahamu. Umefahamu msamaha yatakiwa siku zote, kwa sababu wakati unapoondoka hapa ulimwenguni, ikiwa ulikuwa una tatizo wewe na yoyote hukumuomba msamaha, halitatukiki tena lile, na ndio imekwisha. Wajua huwezi kwenda kwa maiti ukamwambia nisamehe, nilikuwa nataka sana kuja kwa, hakusamehe. Sasa nikwambie wewe, wamdai mtu tupa ya maji, wamdai mtu tupa ya maji, mkaonana mahala, mashallah, mmewekewa soda, mmewekewa juisi kila aina, kwambia bwana, wandai tupa yako ya maji bwana, shika hii. Utamwambia nimekusamehe au ndio sio? Umeona jamaa sasa hapo. Lakini mumekutana mahala jangwani, yon tatu hamwepambana mai, ukamwona nayo tupa mai, akamwambia bwana, hii tupa ni ile yako, utaniruhusu mimi nini utanipa? Utamruhusu? Wewe kiu imekushika, huona hufa, ndio ule maiti. Manake zare lile nimsamehe, mimi mwenyewe nalihitajia. Hakusamehe. Hakuna maiti wa kukusamehe ukiwa hutomuomba msamaha sasa hivi. Fanya bidii mapema, hatari. Naam, angalia mimi nipime utakavyonipima. Ukiniambia mimi na maelezo yako nitakuatia mwenyewe, kwa sababu niliwahi kupimwa 2008 nikapewa maradhi, nikaenda India nikaambiwa maradhi yale sina. Sasa leo nimekuwa si haraka kuamini vipimo. We nipime, afadhali unipe dawa, lakini ati uniambie tunkuta sijui una manake huku kwetu kuna maradhi yaitwa infection, sijui maradhi gani. Ukikosekana nao ambaye una infection kidogo ya nini? Infection tu kidogo inaonekana kwenye damu. We nena, lakini mimi kukuamini Kwa sababu gani? Yashanipata. Sasa na wewe ule shekhe alikwambia nipe kanzu, akija kukwambia bwana wewe yaonekana utakuwa rafiki na Israeli, wataka amini, hutaki mwatie lakini usimhukumu mtu kwamba huyu amefanya nini ushirikina. Si jamani, tumekuwa very very easy katika kuhukumu sisi. Sasa mimi siwezi kukupa hukumu, sijui kule kufungwa umefungwa vipi.
Umekwenda kwa mganga ukaenda ukafungwa.
Ndio nakwambia sasa, mimi mganga sielewi ile njia anaotumia kama waganga.
Sasa
Alhamdulillah, mimi sijawahi kwenda kwa mganga wala sina rafiki ambaye ni mganga.
ni mganga, lakini hayo sio yako, watu wafanya. Wewe huja kwenda, lakini watu wafanya.
Yahi, kuweko jambo si lazima mimi nilijue. Sisi twajua kunao majambazi hakuna, lakini sisi twajua namna mbinu zao la. Sisi twajua kuna watu hujepa pesa kwa Safaricom hatujui watumia njia gani, hatujui. Sasa kitu kuweko si lazima mimi nikifanye nini nikijue. Kuna watu huzama baharini, wajua uzama vipi? Shanero kozame na umenifahamu? Alhasil, nitakwambia namna hii, haifai kutumia njia isofaa kwa ajili ya kujikinga na lisofaa. Kwa mfano nisipolala na kijana cha kike nitalala na kijana cha nani? Cha kiume. Ndio imefaa kulala na kijana cha kike? Ati mimi ni huikinga na ushoga kwa ajili ya kukikaza kijana cha kike? Haifai. Haifai kujikinga na baya kwa kutumia njia mbaya. Si mimi nitaka kujikinga na uganga? Tuko huyu lengo lake ataka kujihifadhi na nini? Uganga. Kwa hiyo kujihifadhi na uganga ende akafanyiwe nini? Haifai. Soma dua. Dua Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ni yakini mtu anayosoma haifikii, ni yakini mtu anayesoma hapatikani. Wewe ataka mpaka kwa tumia, haifai. Tukua kaida hii. Haifai kujikinga na baya kwa kutumia njia mbaya. Umenipata sasa? Sasa hao wenye kuruka na uteo na waruke hata na tishu. Umenifahamu? Lakini aiwe siku moja itamwata ndiani. Ya zile ndege zilizotengezwa kuna na siku mabawa ukataa kutoka. Hono hono uteo siku hiyo utakwenda kumwata katikati ya minga ndo atakapokuyua. Sio hiyo kuna zile parachuti zile. Kuna watu zingine ushuka zikashuka makosa. Kama kuna mmoja alikuwa akifundisha zile parachuti zile. Unajua zile mwanzo kufundisha waambiwa hesabu 1 2 3 4 5 mpaka ikifika 9 wakata. Sasa huyu bwana mmoja alikuwa akifundisha na kigugumizi. Sasa 1 kishtuka huko katikati ya miti haisikilia 3. Yeye itafuta 2 sasa. Sasa aitaka 3, ana ameambiwa usifungue mpaka ifike ngapi? 9. Yeye aitaka 3, kishtuka huko ndani ya miti tele. Vipi bwana? Sema sijafika 3. Takufa. Sasa na huyo mganga huyo siku hiyo zitadangana ndiani kishtuka na uteo wake uona umeshuka kwenye sufuria la pilau. Naam.
Naam, sasa nikiendelea na swala langu Sheikh.
Haya. Pesa za riba. Narudia tena, pesa. Na hapa nakumbuka swala la jana, mtu ameiba pesa akafanya khairati. Tukamwambia ye thawabu zenda kwa nani? Alojepewa. Wewe umenijepea mimi senti, ukaenda ukajenga msikiti, alhamdulillah, umenifanyia khairati. Sasa na wewe sasa, kiwa yeye amenifanyia mimi khairati, yani kupata adhabu ile, adhabu ya kuiba, kwamba iwe ni mfano kwa wengine kwamba jamanini, musibiane. Sasa leo kinyume, pesa za riba, mzee alikusanya pesa za riba, amefariki. Zile pesa za riba sisi tukazitukua, tukaenda tukamjengea msikiti, tukamjengea madrasa, tukamfungulia zisima, tukafanya jengea hospitali. Je, zile thawabu zitamfikia? La. Pesa za riba hazifai wewe kunufaika nazo. Na Angalia ajabu, kitu wewe ufai kunufaika nacho na wewe ndo mwenye madhambi nayo. Basi ngaa Mungu si moya, mimi sinufaike nazo, lakini nsiwe na madhambi. Wanufaisha wengine na dhambi zake zarudi kwako. Si yani sijasema kwako hivi nikasema ni wewe. Tumefahamu ha? Pesa za riba kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu hatari ya ile riba. Kwa hiyo pesa ya riba hufai kunufaika nayo wewe, wafaa kunufaisha community. Kuna kisima mahala kitakufukuliwa, sawa. Kuna hospitali yataka matibabu, sawa. Kuna nini sijui dakika nini, sawa. Kuna nini sijui lakini wewe dhambi zako za riba bado ziko pale pale. Subhanallah, hatari sana, hatari sana. Na darasa yetu ya kesho musammayati, ud'uuhum liabaihim. Mungu asema watoto wa kuwalea si watoto wetu, hata mkawaita si wenu. Kwa hiyo hata mkasema la riba, haimaanishi kwa kutoitwa la riba ni kwamba kweli haina. Jamanini, jina halibadilishi matukio. Jahazi mkiita gari ndio imekuwa gari, gari mkiita jahazi. Wajua kuna natija na kukiita kitu. Natija ya ndege kuruka, ndege ikiwa hairuki haina natija ya ndege. Lakini je, ndege leo tukaamua ndege tuite baskili, ndio imekuwa baskili? Mimi napanda baskili, uko wapi? Naenda zangu Dubai, ndio mpanda kweli baskili? Mpanda ile ile ndege. Wewe pitipitia na kibaskili hapa, jasho katika. Oye, niko juu ya Imareti hapa. Majina hayabadilishi matukio. Tumefahamu ha? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.